Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Rich Media. Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. By the way, niko na full package ya stories ambayo imetrend kwa siku ya jana, na tunafahamu kabisa ubora wa Prince Mpumelelo Dube ambapo stories zake zimekuwa nyingi. Kuja kwanza nikupe story hii then tuje kwa Jemedari Saidi. Yes, Yanga anahitaji sana duma ya mshambuliaji wa Azamfc Prince Mpumelelo Dube. Wanaamini Dube anaweza kuwa mtu sahihi wa kuziba nafasi ya Fiston Mayele. Inaaminika kwamba Yanga wamekuwa wakihangaika kumshawishi mchezaji huyo kwa muda mrefu kutua katika kikosi hicho kutokana na uwezo wake. Hivi karibuni wakati Azamfc ikiwa mikoani kwa mechi za ligi kuu, Dube alionekana kwenye uwanja wa Mkapa akishuhudia mechi ya Yanga ambapo ilishinda mabao 4-0 dhidi ya CR Belouizdad. Dube akusafiri na Azam kwa sababu ni majeruhi ambapo amekosa michezo kadhaa hadi sasa. Nyota huyo hajacheza mechi ya Azamfc tangu Februari 19 alipoingia kipindi cha pili dhidi ya Tabora United. Hakusafiri na timu katika mechi mbili za mikoani mbele ya dhidi ya Prison na Mwanza dhidi ya Singida, lakini Alena ilitujuza kwa kawaida Azamfc husafiri na wachezaji wake hata kama ni majeruhi kama sehemu ya kujenga umoja. Hata hivyo Prince Dube hakusafiri, ikisemekana alikataa kusafiri kama sehemu ya shinikizo ili aachwe huru. Habari za ndani ni kwamba kuna mfanyabiashara mmoja wa Yanga ambaye hapo kabla alikuwa Azamfc ndiye aliyechora ramani ya Dube kuhamia Yanga, na klabu hiyo ina uhakika kwamba issue itakwenda kirahisi, kwani star huyo ameshaanza kuingia kwenye mfumo na hadi sasa ametuma barua rasmi ya kuvunja mkataba. Mbali na hapo, Jemedari Said ametumia ukurasa wake wa Instagram kuzungumza haya, na ni swala zito kwelikweli ambalo limetrend sana katika mitandao ya kijamii na limechukuliwa serious kwelikweli. Prince Dube ameomba kuondoka Azamfc. Hii ni according to Jemedari Said kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nisikilize kwa makini. Klabu ya Azam imethibitisha kupokea barua ya Prince Mpumelelo Dube akiomba kuondoka kwenye klabu hiyo. Taarifa ya klabu inasema Azamfc wamemjibu na kumwambia anaweza kuondoka ila kufikiwa kwa vipengele vya mkataba, yaani klabu nyingine au yeye mwenyewe anaweza kuilipa Azamfc pesa walioweka kwenye mkataba kama mchezaji anataka kuvunja mkataba au timu kumnunua. Buyout classes. Dube ana mkataba miaka 2 na miezi 6 kwenye mkataba wake unaomalizika 2026. Nyuma ya pazia, nini kina muondoa Dube Azamfc? Nisikize kwa makini na Jemedari Saidi anafunguka hapa. Amesema Ben Kazomali inafahamu Dube amekuwa akiweka shinikizo la kutaka kuondoka kwa muda mrefu tangu wakati wa pre-season, na kuna klabu ya Kariakoo imekuwa ikimuhitaji na udi na uvumba baada ya kuondokewa na mfungaji wake mahili aliyeenda kutafuta marisho kwingine barani Afrika. Dube ambaye hayuko pia kwenye mahusiano mazuri na kocha mkuu Yusuf Dabo amekuwa akisumbuliwa sana na simu za kigogo wa timu ya Dar es Salaam tangu wakiwa pre-season, na kwa kuwa hayupo kwenye mahusiano mazuri na Dabo, anaona njia ya kumtia adabu ni kuondoka na kujiunga Kariakoo. Wachezaji wenzie wamewahi kumsii asiondoke na ili wapambanie ubingwa, lakini majibu yake ni viongozi hawaheshimu kwa kuwa wameshamzoea kakaa sana na kocha Dabo, hawaelewani njiani, njia pekee ni kuondoka tu. Hali ilivyo Azamfc watamgomea Dube msimu huu. Nadhani baada ya hapo uzoefu utaonyesha watamruhusu aende atakako, pengine kwa pesa kidogo sana nje ya kile chenye kwenda mkataba. Waliwahi kuondoka Mrisho Ngassa, Ramadhani Chombo alimaarufu kama Lidondo kwa mtindo kama huu au unaokaribiana, hata usajili wa Salim Abubakar Sure Boy. Nadhani Dube na klabu inayomhitaji wanapaswa kuwa na subira.
Kiasi tu cha mabosi wa Azamfc huwa hawapendi zogo na timu za Kariakoo, wanalotaka litakuwa ni suala la muda tu. Ningeshangaa sana watu wake na watu wakae na Jose au Fredwa na Prince yuko Chamanzi, lazima tu ingekuwa hivi. Katika hali ya kawaida lazima mwenye kisu kikali atakula nyama, lakini pia wachezaji wapenda kucheza mashindano makubwa ya Afrika na kufikia mbali, wanapenda kushinda vikombe vya ligi pia. Kwa hiyo wanashawishika kirahisi kwa kuwa Kariakoo wanafanikiwa kuliko Azam. Bin Kazumari Mtipa, the voice of voiceless. Sasa by the way, ni taarifa kubwa ambayo imechukuliwa BCS kwelikweli katika vichwa vya habari, ambapo tangu mkataba mkubwa umekuwa ukizungumzwa sana kwa siku nyingi sana, na tunafahamu kabisa ubora wa Young Africans umekuwa uko vizuri na umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli kwa kile ambacho wamekifanya. Ni dhahiri shahiri kabisa inaonyesha kwamba Prince Mpumelelo Dube anatarajia katika klabu za Kariakoo, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans ambayo imezaliwa mwaka 1935, na nimetoka kujuza full update ambayo imetokea na imekuwa ikitrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa BCS kwelikweli. Prince Mpumelelo Dube kama akiondoka, huenda akajiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika dirisha kubwa la usajili, ambapo kimsingi inaanza tetesi zake kuanzia mwezi wa 6. Ni taarifa ambayo ni nzito kweli kweli, ni taarifa ambayo ni huru, kwa maana kwamba akijiunga na klabu hiyo itakuwa ni baraka tele kwao na itakuwa ni gumzo zaidi na kutrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa BCS kweli kweli. So ni taarifa ambayo ni nzuri, na Prince Mpumelelo Dube akijiunga na klabu hiyo, nikizungumzia miamba wa Dar es Salaam Young Africans, ambapo kimsingi wamekuwa wakifanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii na wamekuwa wakisifika kila kukicha. So ni taarifa nzuri kweli kweli, Prince Mpumelelo Dube akijiunga na klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria ambao kimsingi wamezaliwa mwaka 1935. Prince Mpumelelo Dube atinga kitabu cha kocha Miguel Gamondi, ambapo kimsingi akijiunga na klabu hiyo basi atakuwa mshambuliaji ambaye ni hatari na atatoniwa kiipasavyo. Tunafahamu kabisa ubora wa Fiston Mayele sasa hivi Piramidi umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, wengi wanapenda kumuita Mayele Majini. Ni swala zito kweli kweli, ni swala la muda Prince Mpumelelo Dube kujiunga na klabu hiyo ya mabingwa kihistoria, nikizungumzia Da Young African. Ngoja tungojee na tusubirie kile ambacho kitatokea, pengine atajiunga na klabu hiyo au ni propaganda za hapa na pale au ni story za hapa na pale, kwa maana ni huenda ikawa story au ni kweli kweli kweli. Mimi nitakujuza kupitia platform zetu za mitandao ya kijamii nikizungumzia Rich Media, kwa sababu ni sehemu pekee ya kupata habari za ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani. Rich Media tunazungumza michezo ama tunakukaribu na michezo popote ulipo duniani. Niachie comment kwa chini, utazidi sana kuwa mjanja kila siku. Mimi naitwa Presenter Rich.